Wa BAKWATA tuna heshima. Au nasema uongo? Utamfananisha shehe wa wilaya Ilemela kwa nafasi yake, kakaangu pale Sheikh Mwamba, utamfananisha na mwenyekiti wa taasisi ya Jamaatul Khair sijui nini Ngubiro. Utafananisha? Kwa kuwa BAKWATA imetufanyia, BAKWATA imetupa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anamzungumzia Bi Khadija, unajua Bi Aisha alikuwa kwa ule udogo wake kutumia anamtania Mtume, lakini alipogundua anapendwa na Mtume akawa na wivu mkali. Inasemekana siku moja Bi Aisha alimueleza Bi Khadija kinyume nyume hivi. Mtume alikuwa anamtaja sana Khadija, anamtaja anamtaja anamtaja. Aisha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ukiwa na wanyama wako wako ndefu, unataka wanenepe, utawalisha kwenye shamba gani? Una shamba moja limechipua zuri na lingine kavukavu halina rutuba, utawapeleka wanyama wale sehemu gani? Mtume akamwambia, nitapeleka kwenye wanyama wale kwenye shamba lile ambalo lina majani mazuri na hivi. Aisha akamwambia, huu ndio mfano wangu mimi na Khadija. Mimi mtoto mdogo, unaniona ninaposimama, shepu yangu na hivi. Khadija alikuwa kizee kile na hivi na nini. Mtume akabadilika sura. Akamwambia, hujawahi kuniambia neno gumu kama hili. Khadija amenipa sijapewa. Ameniamini sijaaminiwa. Amenikubali sijakubaliwa. Ndio BAKWATA. BAKWATA inatupa hatujaipa. Leo kila mtu kwa kuwa kwake BAKWATA ana heshima namna yake. Ana nafasi ya namna yake. Mimi nikiomba kukutana na mkuu wa mkoa, saa nyingine sitaki appointment. Shehe wa wilaya kutaka kukutana na mkuu wa wilaya, saa nyingine sitaki appointment. Au nasema uongo? Kiongozi mwingine itabidi ausugue aje kwanza hapa tumuombee appointment na kadhalika. Hiyo ndio BAKWATA. Sasa chombo kinachotupa heshima kwa kiwango hichi chenyewe ndio kina hali hii tulionayo. Kwa tumesema katika mpango wangu mimi, na naomba kutangaza hapa, ni viongozi wa baraza kuanza sisi. Na nikisema shilingi 2000 kwa wiki, na maana shilingi 8,000 kwa mwezi. Sasa hebu tutazameni viongozi wa mkoa, tunashindwa kutoa 8,000 kwa mwezi. Tena naamini wako wanaweza kutoa hata kwa mwaka wakamaliza mgogoro. Au nasema uongo jamani? Kwa sisi mkoani tutafanya hivi. Tena kuanzia mwezi huu. Kuanzia mwezi huu. Huu leo tarehe 24, basi huu mwezi tunadaiwa 2000 8,000. Ndio tutakuwa mahala pa kuanzia. Lazima tuwe na mahala pa kuanzia. Na nimependekeza wilaya, mashamba wa wilaya mnielewe. Kila kiongozi wa wilaya, wilaya ina viongozi 21 kadhalika. Basi kila kiongozi wa wilaya kwa wiki atoe shilingi 1,000. 1,000 tu kwa wiki. Kwa maana kwa mwezi atoe shilingi 4,000. Lakini nimependekeza kila kata shilingi 500. Kata tuna viongozi 21 kama imekamilika. Na hapa nitumie nafasi hii kutoa wito kwa mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, wahakikishe kata zimekamilika. Kuna wakati mwingine tunakuwa na hatutaki kuweka uongozi sehemu. Mtu anadhani kwamba ile ndio sawa, aendelee kwenye kushaini. Unatunyima mapato. Sasa nimesema tuna wilaya 7. Mimi nimefanya makisio madogo tena. Mashehe wa wilaya. Nimefanya makisio madogo. Kwamba tujalie kila wilaya itakuwa na kata 5. Tujalie kila wilaya itakuwa na kata jumla, maana yake tuna kata 35 mkoa wa Mwanza. Sasa kama tuna kata 35 mkoa wa Mwanza, na kila kata ikawa na viongozi kamili 21, na kila kiongozi akitoa 500 500, fanya mara mwezi, maana tuna viongozi karibu 720 na kitu. Lakini napewa taarifa hapa, Sengerema peke yake ina kata 38. Sengerema tu kwa Shazanupa 38. Sasa haya natoa ni makisio ya chini. Maana yangu ni kwamba katibu, makatibu wa wilaya mlioko hapa, mashehe wa wilaya, tunaanza mara moja. Kila kiongozi wa kata kwa wiki ni 500, kwa mwezi 2,000.
Na tutafanya hivyo ndani ya miezi mitatu. Tunauhesabu mwezi wa 10, wa 11, wa 12. Mwezi wa kwanza tutakutana tena hivi. Na hizo fedha zisitumike hata afe mtu. Tutakutana hapa tu tuambiane, jamani tunashiriki kadhaa na hizi sasa tuzielekeze huko. Nakotaka tuzielekeze nitawaambieni. Lakini nataka kila msikiti. Mimi kwa hesabu yangu naona viongozi wa msikiti wako 9. Kama sijakosea. Wako 10. 10 eh? Basi kila kiongozi wa msikiti kwa wiki 500. 500 tu. Kwa mwezi 2000 atupe. Mwanza taarifa nilionayo tuna misikiti 190 na kitu. Mimi nimekisia tukiwa na misikiti 50 itakayokubali mpango huu, na lazima ikubali kwa sababu misikiti ya BAKWATA. Tukiwa na misikiti 50 itatuletea viongozi 450 mpaka 500. Hawa viongozi wakikubali wito huu wakautekeleza kwa 500 500, tuna fedha mara hiyo. Naamini ndani ya miezi mitatu tukija tukikutana hapa na usalama wa fedha hizo, akaunti iko tayari tayari na nimeshaelekeza na nalisimamia mwenyewe hilo swala, simruhusu mtu kuwa na mhasibu wa mkoa, na atakuwepo hapa ofisini Jumatatu tu tutakuwa naye. Lakini siachi mhasibu tu wala katibu wa mkoa, kama alivyosema mwenyewe hapa, na mambo mengi. Tutakuwa na afisa hapa mkoani atakayeshughulika na mambo hayo, kwa sababu tumegundua tunaanzisha vitu vingi halafu haviwi kwa sababu hakuna msimamizi, hakuna ufuatiliaji, hakuna anayeweza kufuatilia kumpigia shehe wilaya, shekhe, watu wako mwaka safari hawajaleta hela, misikiti yako haijatuma hizo 500 500, wilaya zako kata zako hazijaleta. Kwa hiyo hili katika vipaumbele vyangu nataka tulifanye kwa dhati na tutalifanya kwa hatua ya mwanzo kwa miezi mitatu, na kwa sababu tuko wote viongozi, hili halihitaji taalimu tena, wala sitokee mtu akasema shekhe, unajua tujaelewa na nini, watakuelewa nini? Huu ndio utaratibu na ndio mwongozo. Nafanya hivi kwa sababu gani? Tuna hali mbaya ya aibu. Nakusudia nini? Nakusudia ikiwezekana fedha hizi tutakazokusanya tutakuwa na operation ya miaka 5. Kila mwaka tunakusudia tujenge nyumba ambacho ni kitega uchumi. Fedha hizi moja kwa moja zielekezwe kwenye mishahara ya walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti. Mchanganuo wa fedha hizi upeleke huko. Tukiwa na walimu wasiokuwa na dhiki, jamani, tumekuwa na makesi hapa, mashehe wanagombania wateja. Unajua yule alikuwa mteja wangu, watu wanapigana majanjaluti humu, wanapigana malalibadi, shehe na shehe kugombania mteja. Ukitazama maana yake ni kwamba huyu shehe ni imamu. Maana yake shehe hana njia nyingine ya kupata riziki, ni ule mteja wake. Leo sio siri. Huko nyuma ilikuwa inaonekana kutibu hii kuandika kombe haram bida, lakini leo mpaka mshana ni dawa ya kisuna. Hawa mjaona hiyo? Hakuna namna shekhe. Imamu wa msikiti lazima awe mganga. Sasa ni sisi viongozi hatujitambui, tutakuwa masulu mbele ya Mungu kama hatuna mpango mkakati wa kuondoa walimu wa madrasa na maimamu wote wa misikiti kwenye hali duni. Unamlaumu imamu, oh, imamu amechangisha 17,000 kazila zote. Sasa atafanyaje? Anazila shekhe. Na wala hiyo sio kesi kwangu mimi. Nikija kwa Sheikh Salmasi anaweza kasikiliza. Mimi kwangu naambia shekhe, hii sisikilizi. Acha ale. Wao ndio wamesababisha hali hii. Kama tukiwa na mpango mzuri jamani, hata kwa kuanzia tukiweza kumpa imamu wa msikiti au mwalimu wa madrasa, na hili jambo linakuwa wazi kwa kikao cha hivi, jamani, nyumba yetu mwaka huu imetuingizia milioni 7. Kwa mwaka huu jamani, tutaanza na walimu 50. Sitakuwa ni jambo tumeenda nalo pamoja sote? Kuna lawama hapo? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu jamani, ndugu zangu, yani fikra yangu ya kwanza Ni kuimarisha uchumi wa baraza. Pamoja na hilo ambalo nimelisemea kwa ufupi kwa sababu ya muda, sababu nina mchanganuo mkubwa, tutakuwa na mpango wa sisi wote viongozi wa wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba tunawapata Waislamu wapenzi wa BAKWATA, Waislamu wapenzi wa maendeleo. Tuna fikra ya awali ni kukusanya Waislamu 500 watakayeweza kuunga mkono baraza kila mwezi. Tutawaomba, bana, wewe kwa mwezi utatupa shilingi ngapi? Mimi kila mwezi nitakuwa natoa 10,000. Huyu mtu aliyoko ofisini atakuwa anamfuatilia yule mtu. Bana, uliahidi 10,000 kwa mwezi. Hizi fedha zitakuwa zinatunzwa mahala. Hizi fedha lengo lake ni kutatua shida za walimu wa madrasa na maimamu wa msikiti. Hii ni fikra yangu ya kwanza na ndoto yangu. Naona kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa kushirikiana na nyinyi, kama mtakubali, na naombeni mkubali, tuanze kazi mara moja. Na kwa ombi langu ni kwamba mwezi huu wa 10 tuuite kwamba ni mwezi wa kazi. Kwa hiyo zimebaki siku 4, mwenye kudaiwa 1,000, 2,000 kwa utaratibu utakayoweka na huyo afisa tutakayemweka hapo, basi tutapewa utaratibu. Na ndiyo maana baada ya kikao hichi tu tutakuwa na kikao cha baraza, kikao cha baraza la mashehe na mashehe wa wilaya na makatibu wao walioko hapa na wenye viti walioko hapa, sababu hao tutakaa ndani baada ya kikao hichi na chakula. Nimeambiwa kuna chakula hapa, mwenyekiti kaninong'oneza. Tukimaliza hiyo tutakaa ndani, kila wilaya watu watatu, kama na muhasibu yupo wa wilaya atakuwepo. Tutashauriana vizuri pale ndani, tutaweka mpango mkakati, na kwa mawazo yangu tunaanza mara moja mchakato huo. Lengo ni kutoka kwenye unyonge kwenda kwenye hali ambayo sisi hatushindwi na wenzetu asiokuwa sisi. Kwa nini tuwe wanyonge? Lakini jambo langu la pili tunalolitazama ambalo nitalifanya kwa muda mfupi kama Mwenyezi Mungu atujalia na nyie mkiniunga mkono, ni swala la elimu. Elimu imeigawanya mara tatu. Mimi nimeona tuna shida kwa walimu wa madrasa kwa maana ya elimu ya dini. BAKWATA tumeanzisha kitu kinachoitwa Darul Maarif. Sisi kwenye watu wa tarika kule tuna vituo vyetu, mfano Saina, mfano Riadha, Sharif Saidi na wengine. Kuna vijana tumewaweka sehemu wanakaa wanasoma. Ikifika Ramadhani tunaweza hata kuwatoa kuwapeleka field vijijini, wakasalisha wakafundisha. Sisi tunalalamika itikadi yetu inahujumiwa, akida ya Ahli Sunna wal Jamaa inapotea. Itaachaje kupotea? Hatupandi watu. Akida yetu itaachaje kupotea wakati hatuna watu? Wenzetu wanalea watoto, halafu mwezi wa Ramadhani wanaopeleka watu kwenye vijijini huko. Matokeo yake akida yetu inapotea, akida yao inakuwa. Wote ni Waislamu na wako chini ya baraza, lakini tuna wajibu wa kulinda akida sisi.